Ya kwanza namshukuru Mungu kuweza kufanikiwa kufika hapa leo, na kipekee kabisa niwashukuru walimu ambao wamezungumza. Bahati nzuri karibu wote nawafahamu. Nilimkuta Mteve nafikiri aliongea nikawa nimetoka kidogo, lakini nafahamu ni mwalimu mzuri sana kwenye eneo lake na ametufundisha mambo ya mifumo ya biashara hapa. Lakini pia Mwambene ametuzungumzia mambo ya fedha. Ndugu yangu Fred pale amezungumza kanuni za msingi sana, nafikiri tumezielewa. Kuna kitabu nasoma pale kinaitwa Small Business Big Money. Kuna kanuni amezigusia mbili, ndio nilikuwa nazisoma jana pale. Kwa nikafurahi nimepata ufafanuzi na mifano mingi zaidi. Mhenga kaka yangu Mpagazi, nimefurahi kukuona. Najua umesafiri, nilikuwa naona ukianza safari. Yote ni kiu ya kutaka kuona kwamba tunafanikiwa kubadilishana maarifa. Lakini niwashukuru waandaaji wa tukio, timu ya Iringa hasa ikiongozwa na Patson. Patson nilifahamiana naye kwenye matukio ya namna hii, na katika mikoa ambayo naweza nikasema bado wameendelea kuwa imara kwenye haya matukio, nafikiri Iringa sasa hivi ndio inaongoza kuliko mkoa wote wa Tanzania. Lakini tumekuwa tukifanya mikoa mingine baadhi, lakini katika mkoa ambao huwa si wazi, mimi ninachojua ni tarehe tu, lakini siulizi hata matangazo yanafanyikaje, ni mkoa wa Iringa, yani una relax. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ni modo katika hii tukio. Nafikiri kupitia hiki tunachokifanya leo, basi tunaweza tukaendelea kuboresha zaidi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kama mtajali, tuwapigie makofi, anafanya kazi nzuri sana wao. Nilipewa mada ya kuzungumzia kuhusiana na madeni. Sio topic nzuri sana, haifurahishi, especially kama mtu yuko kwenye madeni. Kuna mahali nilifundisha wakasema, mimi nilikuwa naona kama unanisema tu, yani nimekosa raha kabisa. Lakini ni muhimu tujifunze, hata kama uko kwenye madeni, basi kuna wakati unaweza ukajikuta kwa namna moja au nyingine umekabiliwa na madeni wewe binafsi, au umekabiliwa na madeni na watu wako wa karibu, na kwa namna fulani ukahitaji maarifa ya kukusaidia kwenye ile eneo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni elimu au maarifa ambayo yatakusaidia hata kama uko kwenye madeni, lakini yanaweza kukusaidia pia kujiepusha kutoka kwenye madeni. Naomba niende kwenye topic yangu, namna ya kutoka kwenye madeni. Mwaka juzi nilikutana na dada mmoja ambaye dada anafanya kazi kwenye moja ya taasisi za fedha na ana cheo kikubwa tu, na akaja kwangu akinieleza kuhusiana na changamoto anayopitia kuhusiana na madeni. Na wakati anaongea na mimi, afya yake ilikuwa imeshadhoofika sana, lakini alikuwa na ugomvi mkubwa sana na mume wake, kwa sababu baadhi ya madeni alikuwa mume wake hayajui, na bahati mbaya sana alikuwa ameweka collateral kama dhamana vitu ambavyo vilikuwa wanavimiliki wote pamoja kama familia. Lakini kilichonishangaza sana katika kuzungumza naye ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapata mshahara mkubwa sana. Alikuwa na cheo kikubwa sana ofisini. Sio hivyo tu, alikuwa anaendesha gari zuri sana kwa standard yote ile. Gari lake ukilikipaki mahali utasema huyu ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Hata nguo alizokuwa anavaa, namna muonekano wake. Lakini statement ya kwanza aliyoniambia tulivyokutana, akaniambia madeni anataka kuniua. Kwa sababu kwanza siwezi kufanya kazi vizuri, afya yangu imezorota, mahusiano yangu yamezorota, kila kitu kiko ovyo. Nafanyaje? Sasa nilivyokaa naye chini, tukatengeneza program ya namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Nikaanza kumfundisha, nikamwelekeza. Baada ya muda almost 80% baada ya mwaka mmoja akawa ameweza kufanikiwa kutoka kwenye madeni. Sasa hivi ninavyozungumza, actually alifanikiwa kutoka kabisa. Sasa akaja mtu mwingine tena nikazungumza naye, huyo alikuwa tena rafiki yangu. Nilikuwa namuona ameanza kuwa na stress, Ana afya inadhoofika, anakimbia watu na vitu vinavyofanana hivyo. Nilivyokaa naye na yeye issue ni nini? Akaanza kuhusu madeni. Nikakaa naye tukazungumza, nikatumia program kama tulitumia yule dada, ikaweka. Kwa baadaye nikaanzisha course inayozungumza hatua 6 za kutoka kwenye madeni. Na baadaye nikaandika kitabu kadogo. Kwa hiyo nitakachofundisha leo ni sehemu ya huo mtaala ambao naamini unaweza kukusaidia. Sasa swali la kwanza la kujiuliza, pengine deni ni nini? Kwa sababu nataka nikutofautishe kati ya mkopo na deni. Okay? Mkopo ni kile ambacho unachopewa, especially tukizungumza hapa ni pesa ambayo unapewa kwa makubaliano maalum ya namna ya kulipa. Huo ni mkopo. Deni ni pale ule mkopo mliokubaliana unapokuwa umepita muda wake mliokubaliana ulipe, ndio linageuka linakuwa deni. Nafikiri tofauti tumeelewana, eh? Kwa hapa sizungumzi namna ya kutoka kwenye mikopo, nazungumza namna ya kutoka kwenye madeni, kwa sababu mikopo ni instrument. Mkopo ni nyenzo unaweza ukaitumia kukuza biashara, unaweza ukaitumia kupanua biashara, unaweza ukatumia kufanya mbalimbali. Lakini unapopitisha ule muda unaotakiwa sasa kulipa mkopo wako, ndio tunageuza tunaitwa nini? Deni. Ndio maana hatuna kampuni ya kudai watu mikopo, tuna kampuni ya kudai madeni. Ukisikia Yono Auction Mart, si nini? Debt collectors wanakusanya madeni. Kwa sababu deni maana yake ni kwamba umeshakiuka taratibu na makubaliano ambayo yalikuwepo. Waswahili wana msemo mmoja wanasemaga deni ni mkopo uliokosewa adabu. Ukikosea adabu mkopo unageuka unakuwa ni nini? Deni. Sasa unaweza ukawa na deni kwa mtu binafsi, unaweza ukawa na deni kwa taasisi unaofanya kazi, unaweza ukawa na deni kwa taasisi nyingine uliokopa. Sasa swali la kwanza ambalo nataka tujiulize, kwa nini watu wanaingia kwenye madeni? Maanake wewe ukiwa hapa leo unaweza ukaanza kuona kama vile mimi haiwezekani, sitakuja kuwa na madeni. Lakini kuna sababu ambazo ukizijua zinaweza zikakupa ishara. Ukiona yoyote katika hizi, hata kama hauko kwenye madeni, inamaanisha inawezekana siku moja, sio mbali sana, ukajikuta umeingia kwenye madeni tena mazito sana. Sababu ya kwanza ni kipato kupungua. Kipato kinapopungua, watu ili waendelee kukidhi mahitaji yao ya kawaida, wanajikuta wameingia kwenye madeni. Kipato kinaweza kupungua kwa mtu kupunguza mshahara, anafukuzwa kazi, au wakati mwingine biashara kushindwa kufanya vizuri kama anafanya vizuri. Kwa hiyo ukiona kwenye maisha yako kipato chako kinaanza kupungua, wewe ni candidate wa kuingia kwenye deni. Usipofanya marekebisho, aidha kupunguza gharama za maisha au kutafuta namna ya kuongeza kipato, manake wewe hauko mbali sana na kuingia kwenye tatizo la madeni, hata kama leo hauko kwenye madeni. Sababu ya pili ni matumizi yanayozidi kipato chako. Ukiona matumizi yako siku zote yako juu ya kipato chako, ni dalili na ishara inayojitosheleza kuonyesha kwamba wewe sio siku nyingi sana utaingia kwenye tatizo la madeni. Sababu ya tatu, kutokuwa na usimamizi mzuri wa fedha, poor financial management. Kuna watu wengi sana ambao tatizo si kwamba hapati pesa, tatizo hawezi kusimamia pesa zake. Miaka miwili iliyopita nilikuwa nafanya pre-retirement training kwenye moja ya benki kubwa, kati ya benki tatu kubwa hapa nchini. Na wakati tunafanya tukawa tunafanya na change management. Na sababu moja wapo ya kufanya hivyo ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanatakiwa kupunguzwa kazi. Lakini kati ya watu walikuwa wanatakiwa kupunguzwa kazi ni line 2 directors. Ukimwacha managing director, kuna madirector walikuwa wanafuata pale. Si marketing director, si director, si IT, si director wa nini investment. Kuna mmoja wapo alikuwa anatakiwa kupunguzwa kazi, lakini yeye alikuwa hajui. Na analipwa hela nyingi sana. Ukipiga mahesabu yake wakati ule, ukijumlisha na benefit alizokuwa anazipata, ni kama alikuwa anaingiza milioni 20 kwa mwezi. Lakini siku amepewa taarifa ya kwamba wewe unapunguzwa kazi, mpaka leo ninavyozungumza yuko kitandani, alipata stroke. Kwa nini? Kila alichokuwa nacho kilikuwa kinakuwa finance na madeni. By the time anapewa taarifa, alikuwa anaendesha Prado new model. Maisha yake ukiangalia hivi anavyoishi utatamani kuwa kama yeye, lakini kila kitu alichokuwa nacho kilikuwa kimekuwa attached kwenye nini? Kwenye deni. Kwa kuna watu ambao kwa kutokuwa na nidhamu na usimamizi mzuri wa fedha wanaweza wakajikuta wameingia kwenye madeni. Na madeni ni mtego ambao kuingia ni rahisi sana, ila kutoka kwake. Wengine mnajua ninachoongea hapa. Hata nikiwaita kutoa ushuhuda mnaweza mkatoa ushuhuda. Namba 3, kwa nini watu wanaingia kwenye madeni? Kukosa akiba wakati wa majanga au mahitaji ya ghafla. Kukosa akiba wakati wa majanga au mahitaji ya ghafla. Kuna watu wengi sana wameingia kwenye madeni wakati wa corona. Biashara zimeshuka, kipato hana, alazimika kutafuta sehemu za kukopa. Ndio maana moja ya masomo muhimu ambayo tunafundisha kwenye fedha ni uwekaji wa akiba, na ukiweza kuweka akiba maanake unaweza kuja kuwa mwekezaji mzuri pia. Kwa ukiwa hauna akiba, maanake leo ukipata dharura hapo, ukapata dharura fulani imekutokea, una akiba, tafsiri yake ni itabidi ukakope, sio? Na ukikopa wakati wa shida, unakopa kwa interest kubwa. Mtu akishajua una shida, anakupiga interest ya kutosha. Interest maana yake unakula hela yako ya ziada kuliko ile uliyokuwa unahitaji kwenye tatizo husika. Kwa usipokuwa na akiba, ukijiona wewe sio mtu mwenye akiba, huna tabia, huna huo utamaduni, wewe ni candidate wa siku moja kuingia kwenye tatizo la madeni. Namba 5, kutumia pesa ambayo hujaiingiza bado. Unakuta tu mtu ameambiwa, bana nitakupa kiasi fulani au utapata kiasi fulani. Huyu ameshaenda kuchukua nguo dukani, ameenda kuahidi mchango wa harusi kanisani, ameshaenda kutoa na ahadi. Sasa kuna hela inakuja, kuna hela inakuja. Isipokuja, frustration. Shetani amejiinua. Hakuna shetani anayejiinua. Hapo ni wewe umekosa maarifa ya fedha. Usitumie pesa ambayo bado hauna. Hata kama, unless kama ni check kutoka kwenye reliable person au institution. So, ukiona hizi dalili unazo kwa namna yote ile, inamaanisha wewe hata kama leo hauko kwenye madeni, inamaanisha unakaribia kuingia kwenye madeni. Kwa hiyo ziangalie hizo dalili 5 ambazo nimezieleza. Sasa madeni huwa yana madhara, na naomba niyataje kabla sijaenda kwenye hatua sasa za kutoka kwenye madeni. Madeni huwa yana madhara. Kuna madhara makubwa 7 ambayo yanaambatana na madeni. Ili ninapozungumza hili swala uone uzito wa kinachokisema. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba madeni yana madhara ya kisaikolojia, yana madhara ya kiakili, kwa tuna psychological, kuna mental. Siku hizi tunazungumza sana mambo ya afya ya akili. Ukiangalia watu wengi wenye hizo hayo matatizo ya afya na akili wataficha ficha, lakini ukizunguka unakutana kuna hela mahali. Kwa tuna mental issues, kuna health effect, matatizo ya kiafya yanayotokana na madeni. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya pesa na afya yako sana, nitaelezea vizuri. Lakini pia madeni yanaweza yakasababisha matatizo ya kinafsi. Nafsi yako inachukua vitu vitatu vikubwa. Inachukua hisia, emotion, inachukua willpower, uwezo wako wa kufanya vitu, uwezo wako wa kutenda mambo, yote yanahusika na nafsi yako. Inahusisha decision making. Okay, sasa dhara la kwanza ambalo linatokana na madeni, cha kwanza, inaondoa utulivu wa moyo na akili. Inakuondolea kabisa utulivu wa moyo na akili. Huwezi ukawa na madeni alafu uwe mtulivu. Haiwezekani. Mtu mwenye madeni ni mtu ambaye kila wakati anaona kama vile, kwanza anaona kama anatafutwa kila saa. Akiona namba mpya anasema, jamaa atakuwa amebadilisha, nafikiri mimi mjinga sipokei. Kumbe ni namba ya dili, nataka apate kazi. Kwa hiyo huwezi ukawa na madeni ukawa na utulivu wa akili na moyo. Na ukikosa utulivu wa moyo na akili, tafsiri yake ni kwamba huwezi kuwa creative, huwezi kuwa na ubunifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kuepuka madeni kwa sababu yanakuondolea utulivu. Tafiti zinaonyesha stress za watu wengi zinatokana na mambo mawili duniani: mahusiano na fedha. Lakini ukienda kwenye mahusiano kwa namna fulani, fedha utakuta imehusika. Kwa hiyo ukipuuzia hayo mambo ya fedha yanaweza kaathiri vitu vingi sana. Cha pili, Inaondoa kuaminika katika jamii. Inaondoa kuaminika katika jamii. Ukiwa mtu unayedaiwa sana, mwenye madeni kila mahali, watu hawezi kukuamini. Na ngoja nikwambie, trust is the currency of the modern age. Kuaminika ndiyo fedha unayohitaji kwenye ulimwengu wa sasa hivi, wala sio elimu yako, ni kuaminika. Kuna watu mimi nawajua ambao, kuna mtu kwa mfano namfahamu, ameshakopeshwa milioni 150 bila kuandikishwa mahali popote, bila kuwa na shahidi mahali popote, anapewa tu, anaambiwa anaaminika. Ila kuna watu hapa, kuna buku mbili umeazima Januari mpaka leo, unafikiri amesahau ile uliyomwazima? Hajasahau. Si unajua kuna zile ase una 2000 ya karibu hapo. Mimi za kwangu zote ziko mbali, waga siziwekagi karibu. So ukiwa mtu ambaye una madeni mengi huwezi kuaminika. Na ngoja nikwambie, katika kigezo kikubwa sana watu wanakitumia kwenye kumwamini mtu ni eneo la fedha. Ukishindwa kuaminika eneo la fedha, ni ngumu kuaminika maeneo mengine yote ya maisha yako. Ndio maana kama kuna kitu unatakiwa ukitunze ni uaminifu wako juu ya fedha. Sasa ukiwa mtu mwenye madeni sana, tafsiri yake ni kwamba haulipi hela za watu. Utaanza kuona ile hali ya kuaminika kwenye mambo mengi inapotea kwenye maisha yako. Na ukishindwa kuaminika, maana yake unakosa fursa. Hata ukifanya biashara, watu wasema huyu biashara zile ni hela zetu ambazo hajatulipa. Ukivaa nguo nzuri, unamwona amevaa hivyo, simuone hivyo, hajatulipa hela zetu. Maisha yako yanakuwa kwenye manyanyaso sana. Namba 3, deni au madeni yanaweza kukupotezea watu muhimu kwenye maisha yako. Hii mimi nina ushahidi nayo kabisa. Kuna watu wanakuazima hela, ni watu ambao ungeweza kuwasaidia sana, lakini kwa sababu wameshindwa kulipa, wanaamua kukukimbia. Madeni yanaweza kupoteza watu fulani tunawaita kwenye maisha destiny helpers, watu wa kukusogeza kwenye hatima yako ya kesho. Na naomba niwape kanuni moja muhimu sana kwenye swala la kufahamiana na watu. Sio kila mtu unayekutana naye anatakiwa akusaidie pesa, hata kama anazo. Kuna wengine msaada mkubwa unaohitaji kwao ni kutaja jina lako mahali. Ukiwaomba tu pesa, umepoteza hiyo fursa. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu ambao wamepoteza fursa kubwa sana kwenye maisha yao kwa sababu ya issue ya madeni. Huwa namwambia Ipyana, na ametoka hapa kidogo, niko naye ofisini. Huwa namwambia, unajua ukimdai mtu anageuka na kuwa mtumwa wako. Unafahamu hicho kitu? Na maandiko yanasema hivyo. Anasema a borrower is a servant to the lender. Anayekopa ni mtumwa wa anayekopesha. Kwa ghafla utaanza kutokuwa huru kwenye baadhi ya vitu kwa sababu umekopa, ni mtumwa wewe kwa namna fulani. Umeshakuwa na madeni ya kujitosheleza. Sasa usipoteze watu muhimu kwa sababu ya tamaa ya kutaka pesa kutoka kwao. Kwa hiyo unapokutana na watu, especially watu ambao unaona ni watu wa msaada kwenye maisha yako, usiangalie tu pesa wanaweza kukupa. Kuna vitu vingi ambavyo pesa haiwezi kununua, au anaweza kukupa kitu ambacho faida yake ni kubwa mno kuliko 100,000 au milioni 1 ambayo angekupatia. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza watu wengi muhimu kwenye maisha yao kwa sababu ya madeni. Amekopa, hajalipa, matokeo yake mahusiano yameharibika. Wengine ni ndugu kabisa, wengine ni marafiki wazuri, wengine ni watu ambao wangekuwa business partners, lakini wamepoteza. Namba 5, madeni yanaleta stress na yanadhoofisha afya. Madeni yanaleta stress na yanadhoofisha afya yako. Kuna watu wengi sana ambao afya zao zimezorota kwa sababu ya madeni. Madeni ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu, kama mtu ambaye ana TB, ana kisukari, ana high blood pressure. Unaweza ukawa na ugonjwa unaitwa ugonjwa wa madeni, na utaanza kuona tu afya yako inaanza kuathirika, afya ya akili kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya sita, madeni yanakufanya upoteze thamani yako ya kuishi. Yanakufanya upoteze thamani yako ya kuishi. Kuna watu ambao wameshajinyonga kwa sababu ya madeni.
Kuna watu wamejikataa maisha yao, wamejiona wao si wa thamani kwa sababu ya madeni. Kuna mtu mmoja namfahamu alijirusha gorofani kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo usidharau. Na mara nyingi ukiwa na deni unaona kama ni dogo, unasema kwamba hili deni dogo tu, 100,000 tu, 50,000 tu. Issue sio ukubwa wa deni, issue ni impact ya deni kwenye maisha yako. Na ni tabia ambayo ukiwa nayo bado unaizoea. Watasema huwezi kufa bana, huwezi, madeni ni kawaida kwa mwanadamu. Ukishazoea sasa yanageuka yanakuwa ni mzigo ambao huwezi kutoa. Na ya mwisho, athari ya mwisho ni kwamba madeni ni aina ya utumwa. Zamani tulikuwa tunazungumza political slavery, tunazungumza mental slavery, lakini tuna debt slavery. Madeni aina ya utumwa. Kwa nini? Deni ndo linaamua wewe uende sehemu au usiende. Unabisha? Kuna watu, kuna mahali hawezi kukanyaga kwa sababu anadaiwa. Anatamani kabisa aende kama wenzao, lakini akijua tu fulani atakuwepo, basi Mungu awabariki, muendelee. Kuna watu kwenye nyumba za ibada wanakuja wamechelewa, sio kwa sababu wanataka. Wanakuja wamechelewa, wanakaa nyuma, na wakati wa kutoka wanaondoka mapema ili wasionane na nani? Wadeni wao. Kuna watu hawezi kupost vitu vizuri kwenye social media. Hawawezi. Kwamba labda amevaa vizuri, kwa sababu akionyesha tu amevaa vizuri, kuna mtu kwenye comment na kuona raha yote inaisha, hata kama ulikuwa umetoka mtoko. Sio kila mtu apende kuweka status. Kuna watu wanapenda kuweka status, lakini anajua nikiweka tu status, jamaa huyo hapo amekuja inbox. Kwa madeni ni aina fulani ya utumwa, unakuwa mtumwa wa bila kujijua, lakini ni mtumwa. Kuna watu wamemute kwenye magrupu hawachangii, usifikiri hawapendi. Ni kwamba kuna kitu kinawaambia ukichangia tu jamaa atajua uko online, atakupigia simu ghafla. Kuna watu hawana uwezo wa kuongea vitu kwa sababu unajua madeni ni kama mtu anakunyanyasa nayo. Kwa unaweza ukatoa hata point, alafu kuna jicho fulani na kuangalia wewe mwenyewe unakosa ujasiri tu kwamba hivi wewe ndio wewe unaongea naye kudai au kuna mtu mwingine. Kwa hiyo inakufanya hata vitu unavyovijua huwezi kuongea. Umetoka kwenye seminar hapa biashara na nini, umepata madini ya mambo ya fedha, mambo ya mifumo. Ukienda kwa huwezi kuongea mambo kwa mtu anayekudai. Eti uende pale kusema, "Sasa kuna kanuni 20 za fedha," na kuangalia namna za wewe ambaye nakudai, huwezi kuniongelesha hayo maneno. So madeni yanakutengenezea aina fulani ya utumwa ambao ukiuachia kwa muda mrefu yanaweza kukuletea madhara na ukakosa uhuru. Tumeelewana vizuri jamani? Kuna watu wanajifanya wadaiwi lakini wanadaiwa kwenye simu, si ndio? Kuna mtu mmoja alikuwa aliniomba hela nimkopeshe. Sasa nikamtumia. Kumbe ile namba ninayoijua anadaiwa. Sasa nimetuma, alikuwa hajaiona, akanipigia simu. Sasa naomba ile hela unitumie kwenye namba fulani. Nikamwambia mbona nishatuma ile? Ai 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 ai. Yaani umeharibu. Nikamwambia mimi ndo nimeharibu au wewe ndo umeharibu? Kuna watu hapa, kuna line hamtaki kutumia. Yaani unatumia tu, huo ni utumwa unajua. Ukinitumia usinitumie kwenye namba hii, nitumie kwenye namba ile, si zote ni za kwako. Okay, dalili za kuziangalia mapema kuhusiana na madeni. Ukiziona dalili hizi ziko nne. Ukiziona dalili hizi anytime kuanzia sasa hivi au kama zipo, maana yake wewe unaweza ukawa unaelekea kwenye madeni mabaya au tayari umeingia kwenye. Cha kwanza, unakopa mara kwa mara kwa ajili ya mahitaji muhimu. Unakopa mara kwa mara kwa ajili ya mahitaji muhimu. Kuna maneno mawili hapo ya muhimu sana nimeyazungumza. Moja ni mara kwa mara, linoti hilo neno. Pili, mahitaji muhimu. Haukopi kwa ajili ya biashara. Wewe mikopo yako unakopa mara kwa mara, ni mkopaji mzuri sana. Lakini ukikopa ni kwa ajili ya mahitaji muhimu. Mahitaji muhimu kama nini? Chakula, nguo. Kila ikifika kulipa kodi, wewe unakumbuka mara 4 mara 5 zote zilizopita umekopa hela ya kodi. Kama una watoto, ikifika muda wa kulipa ada, kila ikifika wakati wa kulipa ada, lazima uchukue mkopo, vikoba, SACCOS, salary advance. Kila wakati, sio jambo la mara moja. Natambua kuna ule wakati unakuwa kuna kitu kimetokea, lakini hiyo ni kawaida yako all the time. Maana hiyo ni dalili kukuonyesha kwamba wewe hata kama sasa hivi hauko kwenye madeni mabaya, kuna siku utaingia kwenye madeni mabaya kwenye maisha yako.
Kwa ukijiona unakopa kwa mahitaji muhimu mara kwa mara, kuna tatizo. Kama hospitali manake ni dalili inaonyesha kuna ugonjwa huko mahali. Namba mbili, kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika. Kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika. Kama wewe ni mfanyakazi, ikifika wiki mbili tayari mshahara umeisha. Ikifika wiki tatu tayari mshahara umeisha. Wakati mwingine mshahara unaisha hata kabla haujaja. Yaani kabla hujaja mshahara umeshafanya nini? Ushaisha. Yaani ukipokea tu unapokea tu ushahidi, lakini ukweli ni kwamba mshahara ulishaisha siku nyingi sana. Kama ni mfanyabiashara is the same. Huwezi kukidhi mahitaji yako ya kila mwezi kwa kutegemea faida tu ya biashara yako. Lazima ukope au uanze kula mtaji. Maana hiyo ni ishara kwamba kuna kitu hakiko sawa. Hata kama uko kwenye madeni makubwa, inakuonyesha kuna siku utaingia kwenye madeni makubwa kama utapuuzia. Ya tatu, umeanza kukopa ili kulipa madeni. Umeanza kukopa ili kulipa madeni. Kwa hiyo huyu anakudai, ukimwona na makelele mengi unaenda kumkopa mwingine ili kutuliza makelele ya huyu. Ukiona mikopo yako ni kwa ajili ya kwenda kulipa madeni na sio kwenda kufanya vitu, sio kwenda kuwekeza, sio kwenda kufanya biashara, wewe mikopo yako unachukua ili ukalipe madeni ya nyuma, tafsiri yake ni kwamba kuna tatizo kwenye mfumo wako wa kifedha. Na hii maana yake inakuonyesha kwamba anytime unaweza ukaingia kwenye tatizo kubwa sana la mambo ya fedha. Namba nne na mwisho, umeanza kuwakimbia wanaokudai. Umeanza kuwakimbia wanaokudai. Na hii sio lazima uwakimbie tu na wanakukimbiza. Ukianza tu kuona umeanza kubadilisha njia kimya kimya kwa sababu tu ya kumwogopa mtu fulani akudai, hiyo ni dalili. Na wewe mwenyewe unajua. Ukiona simu, kuna watu simu zao hazipatikanagi, kila saa unakuta simu niliyoko hamna network, kumbe ni muongo. Hapatikani mara kwa mara. Lakini ukichunguza unakuta sababu inamfanya kwa sababu kuna mtu anamdai au kuna watu wanamdai, kwa ameanza sasa kuwakimbia. Wengine wanabadilisha line, yani ukikaa nao mara mbili mara tatu, yani kila mwezi utakuta hii ndio namba yangu mpya, naomba usimpe mtu yoyote. Unajua kuna issue. Kudanganya, maana utakuta mtu anakuambia nimesafiri. Nimesafiri bwana, siku hizi sipo, nilisafiri nilikuwa nje ya nchi. Because ukianza kuona hicho kitu unaanza kukifanya, kuipractice, maana yake inaanza kuonyesha wewe kuna tatizo ambalo usipolishughulikia linaweza likakuletea matatizo makubwa zaidi. Ukianza kuona umewakimbia watu ambao wanakudai. Sasa jitafakari na wewe ujue kama uko kwenye hizo changamoto. Sasa kuna hatua za kuanza kutoka kwenye madeni kama uko kwenye madeni. Na hapa nazungumza kama nilivyosema, hata kama ni madeni madogo madogo, lakini unatokaje kwenye madeni kwa kujua kwamba madhara ambayo nimezungumza ili yasikupate. Hatua ya kwanza kabisa, jitathmini hali yako, kujua wapi ulipo. Jitathmini hali yako ya sasa hivi. Jitathmini hali yako. Know your status ya madeni. Jua hali yako. Na kwenye kujua hali yako kuna maswali unatakiwa ujiulize. Okay? Sasa kwenye kujitathmini unaweza ukachora table tu kama hivi. Simple. Na 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Kwa cha kwanza itakuwa ni jina. Nani anayenidai? Kwa nasema hapa nadaiwa na Daudi. Ananidai. Pili, amount. Anadai shilingi ngapi? Anadai shilingi 200,000. Okay? Tatu, nilitakiwa kulipa lini? Deadline ilikuwa ni lini? Ili nijue nime default kwa urefu wa kiasi gani. Kwa hapa nitasema labda nilikuwa natakiwa kulipa Januari 2022. Tunaona vizuri? Kwa hiyo unaangalia nani anakudai, anakudai shilingi ngapi, mlikubaliana kulipa lini. Na mwisho unaangalia kitu kinaitwa impact. Madhara ya hili deni ni nini? Inawezekana rate inazidi kuongezeka, interest rate. Inawezekana huyu mtu anaweza nikaja kumpoteza.
na ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unaangalia, au ni msumbufu sana, anakunyima raha. Kwa hiyo unaangalia. Kwa hiyo unaweka, kwa hiyo ukimaliza hii maana yake kwanza utakuwa umepata total amount ya kiasi gani ambacho unadaiwa kwenye kama madeni. So wakati wote ule kwenye maisha yako ni muhimu sana kujua debt status yako, kwa sababu hata kwenye makampuni wakichapisha zile financial statement zao waga tunaona hicho kitu, si ndio? Madeni wanayodaiwa, unakuta pale liabilities zilizoko pale ambazo wanadaiwa. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua. Ukishamaliza kufanya hii, kinachofuata ni kuweka vipaumbele namna ya kulipa madeni yako. Okay? Kwa nimeshamaliza, nimejua status yangu sasa. Kwa hiyo kinachofuata, kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa najitathmini. Know your status. Hatua ya pili sasa ninachofanya, nafanya priority setting. Naweka vipaumbele namna ya kulipa. Vipaumbele. Kwa sababu sio madeni yote, assume kwamba mimi labda nadaiwa milioni 5 kwa ujumla wake, au nadaiwa milioni 1, au nadaiwa 500,000. Siwezi kulipa yote kwa wakati mmoja. Natumia vigezo gani kujua kwamba hili deni natakiwa kuanza nalo, hili deni natakiwa kuliacha, huyu natakiwa kumlipa sasa hivi, huyu natakiwa kumlipa kesho. Unatakiwa utumie sababu za kitaalamu zaidi. Ya kwanza unaangalia kitu kinaitwa riba. Riba au interest. Kwenye riba au interest tunaangalia deni gani ambalo kadiri inavyochelewa kulipa interest yake inazidi kuwa kubwa zaidi. Kuna watu ambao practical kabisa nimeshakutana nao. Kwa mfano, kuna mtu alishawahi kuchukua mkopo wa milioni 2, lakini alikuja kuisha kulipa milioni 6 na 500,000. Si unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu alipuuzia nguvu ya riba kwenye kulipa deni. Akawa analipa madeni mengine ambayo riba zao ni ndogo na zingine alikuwa hata hana riba, lakini haya yenye riba akawa anaendelea kuya default. Matokeo yake akalipa almost mara tatu ya ile pesa ambayo alikuwa nayo. Kumbuka sasa, hii pesa unayoilipa apart from ya deni ambayo hapa maana yake ni milioni 4.5, hii ni pesa uliyoipoteza ambayo ingekusaidia kufanya vitu vingi na vikubwa sana. Kwa sababu gharama ya mkopo wowote ni mojawapo ni interest. Interest ni cost ya kukaa na pesa ya mtu. Kwa hiyo kama unafanya biashara, tafsiri yake ni kwamba interest unayoilipa kwenye mkopo uliokopa inatakiwa iwe ndogo ukilinganisha na amount ya faida unayoitengeneza kwa kutumia hiyo pesa. Nimeeleweka hiyo sentence? Kama nikichukua milioni 1 bank, naambiwa interest rate let's say mfano labda 20 kwa mwaka. Maana kwa mwaka nitalipa milioni 1,200,000, si ndio? Kwa mwezi maana yake katika milioni 1,200,000 nikigawanya kwa miezi 12, si ndio? Na kwa kila mwezi ni shilingi ngapi? Kwa maana yake kila mwezi almost napeleka 100,000 wapi? Bank. Nikichukua hii milioni 1 nikaenda kufanya biashara inayozalisha chini ya 100,000, maana yake hakuna nilichofanya. Maana yake lazima izalishe zaidi ili ni move hapo. Ndio maana kuna watu ambao wanachukua mikopo lakini wanaendelea kubakia pale pale kila siku. Na hapo sizungumzii tu profit. Maana yake nazungumzia pia umetake into account inflation, right? Kwa kama napata faida ya asilimia, kama hii ni milioni 1, let's say napata faida ya asilimia 10 yake kila mwezi. Maana yake kila mwezi napata 100,000, si ndio? Sasa hii maana yake nitakuwa nime break even tu. Yaani kikubwa ni kwamba nitakachosema hapa kilichonisaidia ni kwamba baada ya mwaka kuisha nitakuwa nimebaki na hela ambayo ndio sasa naweza nikaanza kuitengenezea faida. Lakini ukweli ule mwaka mmoja uliopita nilikuwa sitengenezi faida yoyote. Sio kama mnanielewa vizuri? So, unapoanza kulipa madeni, cha kwanza unaangalia, unaweza ukatumia kigezo. Deni lipi ambayo nikiliacha interest yake inakuwa kwa kasi zaidi, ambapo mwishoni nitajikuta kila hela ninayotengeneza badala ya kunisaidia kuendelea mbele inakuwa inachukuliwa na yule ambaye ananidai.
Na hapo ndipo umaskini unapotengenezeka, sio tu kwenye level ya mtu, hadi kwenye level ya nchi. Ndio maana kuna kitu kwenye economics tunaita debt trap, ambayo saizi ukistudy Chinese model ya kucolonize Africa, this is what they do. Okay? Wanakupa mkopo ambao masharti yake ni nafuu, ukishindwa kulipa, na wanajua tu utashindwa kulipa, wanachukua vitu vya msingi. Ndio maana ukienda Zambia airport inachukuliwa. Juzi nimesikia Entebbe Uganda, airport inachukuliwa na foreign country. Kwa nini? Kwa sababu ya kushindwa kulipa madeni na kushindwa kuangalia interest ambazo zipo. Kigezo cha pili, angalia madhara ya kihisia au emotional impact. Kuna madeni mengine madogo lakini yanasumbua. Ni kama mbu. Kuna mbu, ukipata mbu mmoja tu kwenye neti, bahati mbaya ingia ndani ya neti, unaweza ukahangaika naye usiku kucha. Sasa kuna mengine madeni yao ni madogo, ila usumbufu wake, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anatangaza kwa ndugu, anatangaza kwa kila mtu, yaani huna raha. Kwa kuna wakati unalipa deni sio kwa sababu ya interest rate yake, ila ni kwa sababu ya kuondoa ile emotional impact. Kigezo cha tatu ambacho unaweza ukakiangalia ni ukubwa au madhara ya kuchelewa kulipa. Ukichelewa kulipa madhara yake ni nini? Ukubwa wa madhara yake. Kama nilivyosema, wakati mwingine ukichelewa kulipa inawezekana madhara ni kuuziwa collateral zako, investment zako, kuuziwa property zako. Ulikuwa na nyumba, ulikuwa una gari, uliweka, inauzwa. Kwa angalia madhara. Kwa unapotaka kuweka kulipa deni, unaweza ukaangalia vigezo vitatu. Vigezo vinaweza vikawa vingi, lakini nazungumza vichache ambavyo unaweza ukavitumia. Sasa kuna mambo ambayo ni hatua ya tatu unayotakiwa kuongea na wadeni wako kama unadaiwa saizi. Kuna mambo unatakiwa kuongea na wadeni wako. Au hatua ya tatu ungesema ongea na wadeni wako. Sasa unaongea nao nini? Kuna vitu vifuatavyo unaweza ukazungumza nao. Kwa sababu principle ya madeni, deni alikimbiwapi? Ukilikimbia deni unaleta madhara makubwa zaidi. Lazima umkabili mdeni wako. Cha kwanza, unaweza kuongea na mdeni wako kupunguza au kusitisha riba. Kwa sababu mara nyingi dhara kubwa la deni liko kwenye riba. Unakuta mtu anaendelea kulipa kila mwezi, lakini riba na yenyewe inaendelea ku accumulate kila mwezi. Kwa unaweza ukaongea na mdeni wako, ukakaa naye chini, ukamwonyesha plani unavyotaka kulipa. Lakini ukamwambia kama riba itaendelea kuongezeka, uwezo wangu wa kulipa ile deni utakuwa umeshindikana. Naomba kuanzia sasa hivi, kwa sababu deni limesha accumulate, unisitishie riba ili nilipe tu kile kiwango ambacho nadaiwa. Watu wengi ukiwaonyesha, na deni hasa likiwa la muda mrefu, ukionyesha userious wa namna hii, huwa mara nyingi wako tayari. Au unaweza ukamwambia nipunguzie, badala ile 10% kwa sababu ya hali yangu, naomba nipunguzie, niwe nalipa kuanzia sasa hivi interest rate ya 5%. Watu wengi wanaogopa kufanya hivyo, lakini watu wengi ukienda ku approach kwa namna hii huwa wako willing, kwa sababu wanaona uko serious. Tatizo kubwa ni kwamba watu wanashindwa kuwafanyia hivi vitu watu kwa sababu watu wengi wako serious na kulipa madeni. Wao wanaamini Mungu atawasaulisha wale ambao wanawadai. Deni ulikopa mwenyewe, kwani ulimpa Mungu hela kutumia? Ulikula mwenyewe, unatakiwa uwajibike pia kwa namna fulani. Cha pili unachoweza kuongea na wadeni wako, kuongeza muda wa malipo. Unafanya loan au debt restructuring. Ongeza muda wa malipo. Kwamba naomba badala ili uliniambia nilipe ndani ya miezi 6, kutokana na biashara yangu, kutokana na kipato changu, naomba tuongeze nilipe ndani ya mwaka. Sasa kwa financial institutions, taasisi za kifedha inaweza ikawa na tahadhari, inaweza ikawa na madhara yake pia. Wanaweza kutaka interest iongezeke kwa namna fulani. Lakini ni kitu ambacho kinaongeleka. Haya yote wako watu ambao wameyatumia na yakaweka. Usijiambie hapana kabla hujajaribu. Useme yule bana na roho yake atanielewa. We nenda kazungumze kwanza. Cha tatu, usitoe ahadi ambayo unajua huwezi kuitimiza. Usitoe ahadi ambayo unajua huwezi kuitimiza. Hakuna kitu kinaleta hasira kama mtu namdai afu anakuahidi atakupa hela alafu akupi. Kwa sababu mimi ukinipa ahadi ya kunilipa hela yangu, naanza kujimwambafai kila mahali. Nikirudi kwa mke wangu naambia sasa, ulisema unataka nini? Tulia basi, Jumatano nakupa. Kila mahali nikienda, kwa sababu najua kuna hela umeniahidi. Sasa usiponilipa, hasira zinakuwa sio za kwangu mimi na wewe. Kuna hasira nimezikusanya kwa sababu umeniaibisha kwa mke wangu, umeniaibisha kanisani kwetu, umeniaibisha kila mahali ambako nimetoa ahadi ya mchango, Wewe ndio umeniaibisha. Kwa hiyo hasira zangu juu yako zitakuwa kubwa zaidi kuliko zile za kwanza. Kwa hiyo usitoe ahadi ambayo unajua huwezi kuitimiza. Huwa nawaambia hivi watu, mtu hata kama anakudai na ana hasira, ukimwambia ukweli anaweza tu akakutukana, anaweza akafanya, lakini hakuna cha ziada cha kufanya zaidi hapo. Ni bora ajue ukweli wako halisi na uwezo wako wa kufanya kuliko kumpa ahadi fake, zitamuumiza zaidi na zitamkasirisha zaidi. Hatua ya nne unatakiwa kufanya baada ya kuongea na wadeni wako, kuna maeneo unatakiwa kuyabadilisha kwa haraka, maeneo matatu. Eneo la kwanza, badilisha bajeti yako. Huwezi ukaishi kwenye madeni kama vile unaishi katika maisha ya kawaida. Kwa kuna vitu itabidi upunguze. Angalia bajeti yako, vitu gani natakiwa nivipunguze, matumizi gani natakiwa niyapunguze. Mengine si kuyapunguza, ni kuyasitisha kabisa. Unalipia kingamuzi kila mwezi, TV yenyewe uangalie, alafu bado unadaiwa. Hiyo saving unayoiona ndogo, lakini umesha kupiga mahesabu kwa mwaka ni kiasi gani? Umesha kujua wewe unatumia bando kiasi gani kwa mwaka mzima? Kuna watu mmekula mitaji yenu hapa, lakini kwa sababu hutaki into consideration. Kwa hiyo angalia bajeti yako, wapi pesa yako inapotelea, ili udhibiti hayo maeneo, ili ziada unayopata unaipeleka kwenye kulipa madeni. Eneo la pili, tafuta namna ya kuongeza kipato chako. Kwenye kuongeza kipato chako kuna vitu vile unaweza ukafanya. Cha kwanza, unaweza ukatafuta kitu cha ziada cha kufanya. Ukatafuta kitu cha ziada cha kukuongezea kipato. Cha pili, unaweza kuweka mikakati ya kupata fedha zaidi katika unachokifanya sasa hivi. Na tumefundishwa leo mambo ya masoko, mambo ya fedha. Unawezaje kufanya zaidi au kufanya kwa namna bora zaidi ukapata pesa zaidi kwenye hicho hicho ambacho unakifanya? Kwa sababu deni linakuhitaji uwe na pesa nyingi zaidi ili uweze kuliservice. Eneo la tatu, unaweza kuuza baadhi ya vitu. Kwanza nimesema unaweza kuongeza kipato. Kwanza unaweza kusema angalia budget yako, punguza matumizi. Pili, unaweza kuongeza kipato. Tatu, unaweza kuuza baadhi ya vitu ulivyo navyo. Nisha kupata mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anadaiwa sana, lakini alikuwa na magari ya kifahari matatu. Kaongea naye, pesa aliyokuwa anaitafuta ilikuwa inamsumbua, akiuza magari mawili tu alikuwa anaipata. Magari yake yalikuwa very expensive. Nikamwambia sasa, akasema natafuta mkopo mwingine ili nikaservice mkopo wa kwanza. Nikamwambia no, you don't have to do that. Nikamwambia kama unaniamini nisikize ninachokwambia. Hayo magari utakuja tukiyapata tena. Uza magari yote, nunua IST. Akasema yani mimi nitembelea IST? Nikamwambia sasa kuna furaha gani kutembea kwenye magari yote ya kifahari alafu unadaiwa? Unashindwa kulala, unakosa usingizi, unakimbia watu. Alikuwa na duka Kariakoo anaenda kwa Machale. Lakini akaja akafanya, akauza. Akauza akapata hela kulipa madeni na ya kubakia ya kuingiza tena kwenye mzunguko wa kibiashara. Leo ninavyozungumza ana magari zaidi ya 4, tena ni mazuri kuliko yale ya kwanza. Unamuonyesha nani? Unataka umthibitishie nani kwamba umefanikiwa? Utatudanganya tu sisi, lakini wewe ndani ya moyo wako unajijua.